Fursa hii niweze kutoa maelezo mafupi kuhusu barabara ya Geita inayoanzia Mtakuja kupitia Bulyanhulu mpaka Kahama yenye jumla ya kilomita 120. Utangulizi. Kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007, barabara hii ni ya mkoa, Regional Road, ambayo inaenda kwa namba R261 yenye jumla ya urefu wa kilomita 120. Kilomita 52.8 zipo katika mkoa wa Geita, wakati kilomita 67.2 zipo katika mkoa wa Shinyanga. Kwa upande wa urefu wa barabara hii ambayo ina kilomita 120 ni fupi ikilinganishwa na barabara ya lami inayoanzia Geita kupitia Bwanga, Runzewe hadi Kahama ambayo ina kilomita 245. Kwa hiyo ni takriban tofauti ya kilomita 125 kama ukipiga huo mzunguko kupitia Bwanga, Runzewe mpaka Kahama. Barabara hii ni muhimu kiuchumi kwa mikoa yetu ya Geita na Shinyanga kwa kuwa inapita kwenye maeneo ya uzalishaji, kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini. Aidha, ni kiunganishi muhimu kati ya mikoa hii miwili pamoja na kuunganisha mkoa wa Geita kwenye ushoroba wa kati Central Corridor inayoanzia Morogoro kupitia Dodoma, Tinde, Kahama, Nyakanazi, Lusahunga hadi Rusumo, mpaka wa Tanzania na Burundi, na pia mpaka Kobero ambako ni mpaka wa Tanzania na Burundi. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2021/22 barabara hii imetengewa jumla ya shilingi milioni 3,000 ama bilioni 3 kwa ajili ya kuanza ujenzi kama ifuatavyo. Kuna kipande cha kuanzia Geita kwa maana ya pale Mtakuja mpaka Bulyanhulu Junction ambayo ni kilomita 58.3 kwa bajeti yake ikiwa ni bilioni 1.5, na kipande cha Bulyanhulu mpaka Kahama chenye urefu wa kilomita 61.7 chenye bajeti ya bilioni 1.5. Kwa sasa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi inasubiri kibali kutoka serikalini kwa ajili ya kutangaza zabuni ya ujenzi.
Naamini kwamba katika mkoa pia nishukuru sana serikali hasa ya mkoa kwa kuona tatizo la barabara kutoka Geita kwenda Kakola kwenda Mwanza kama tatizo la msingi. Tumekuwa na shida kubwa kwenye barabara hii kwa sababu ni barabara ya vumbi, lakini mizigo yote mikubwa inayokuja GGM na kutoka inapita kwenye barabara hiyo, na mizigo yote mikubwa inayoenda Kakola pale Twiga Mine, zamani Bariki na kutoka inapita kwenye barabara hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba barabara ya vumbi TANROADS wanaingia gharama kubwa kuimaintain. Hata sasa hivi ukipita unaweza ukajilaumu kukuta malori yamekwama, malori yamepaki kwa sababu ya mvua nyingi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali, lakini kwa ujumla wake bajeti yetu inalenga.